Yaani nachoka sana mimi, nachoka sana mimi. Kuna watu ukiwaelekeza hawaelewi, kuna watu ukiwapa maelekezo hawaelewi. Anachoka sana mimi, sana sana. Kuna watu hata ukiwaelekeza wanajiona wanajua sana. Maisha ya watu yamekuwa kama ni ya vichekesho vile. Sio kwamba wao hawajui kwamba wanachekesha, ni basi tu, sisi tunahangaika, tunatafuta kila kitu katika maisha, lakini hawaioni. Tunachoka sana sisi, tunachoka, tunaumiza kichwa sana kwa ajili ya watu, afu wao wanatuona kama sisi hatuna hata kitu cha kufanya. Yaani matokeo yetu wao wanayaona kama ni sisi tunacheza vile. Hadi tunachoka sana pale ambapo tunatia nguvu nyingi sana ili mtu afanikiwe. Hapo akishafanikiwa hata arudishi fadhila, fadhila inakuwa ni ndogo sana. Sisi tunahangaika, tunachafuka kama hivi, tunafanya kazi kama hivi, lakini wao watu wengine wanatuona kama sisi tulikuwa tuna haki sana ya kuwapambania wao hadi tunafika hapa, hadi tunachoka kiasi ya kwamba hatuna namna tena, ni kuvumilia tu, hatuna jinsi tena. Tunahangaika sana yani, tunachota sana katika maisha haya. Mazingira tunayatengeneza lakini hayatengenezeki. Tunapambana sana katika maisha, ni basi tu ni kwamba maisha hayatiki, lakini hao watu wanatuchokesha sana, hawaoni faida yetu. Kuna muda mwingine tunawatengenezea mazingira bora sana, lakini wao wanatuona kama sisi tunacheza sana pale ambapo wanapofanikiwa na kuona kwamba wewe ni mdogo sana, wakati hawajui kwamba wao ndio ambayo umetengeneza haya mafanikio. Inabidi uwe mpole tu katika haya maisha, lakini kuna muda mwingine unachukia sana katika haya maisha, huelewi nini cha kufanya, sababu umewekeza kila kitu kwa mtu, umewekeza kila kitu, umepambana kama hivi, lakini watu hawaoni faida, wanaona kama wao ulikuwa na haki sana ya kuumiza kichwa, ya kuumiza mwili wako hii kwa ajili ya wao. Hatuelewi, lakini kuna muda mwingine inachokesha, inachokesha sana. Hawajui tu kwamba sisi tunatoa jasho gani kwa ajili ya wao, hawaelewi sana, lakini wangejua wangekuwa na thamani kubwa kwa ajili yetu. Ni kwamba tu sisi hatuna uwezo wa kuongea sana, tunakasirika, lakini ndio hivyo. Watu wanakuwa watu ambao ni temporary sana, wanachange sana, wanakuwa dynamic, yaani muda wote unashangaa wanabadilika kutokana na mazingira, pale ambapo wanawekeza kila kitu, jasho yako, pesa, lakini unaona haileti faida, unachoka tu, yaani nachoka sana mimi. Mazingira hayajui, maisha hayajui tunavyochoka, lakini haya mazingira yangejua tunavyochoka, wangejua wangetupa ni favor. Tuna wakati tunaomba, lakini tunaomba tusikiwe, sio kwamba Mungu hatusikii, ila basi tu Mungu anatuona kwamba tuna manung'uniko sana, lakini sio kwamba hivyo tunachoka sana, hatujui, lakini ndio hivyo, tupambane katika haya maisha, lakini kiukweli tunachoka sana. Yeah.